Kufuatia majadiliano hayo tuliyofanya, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kampuni ya Barrick ilikubali kutupatia kifuta jasho cha dola za Marekani milioni 300 kwa serikali, ambapo tayari imeshatoa dola za Marekani milioni 100. Muhimu zaidi ni kwamba kufuatia makubaliano tuliyofanya na kampuni ya Barrick na kwa kuzingatia sheria mpya tuliyoitunga, tuliweza kufikia makubaliano ya kuanzisha kampuni mpya ya Twiga ambayo iliitwa Twiga Minerals, ambayo kampuni ya Barrick inamiliki asilimia 84 na serikali inamiliki asilimia 16. Aidha, tulikubaliana kuwa faida itakayokuwa ikipatikana kwenye kampuni hiyo mpya tutagawana asilimia 50 kwa asilimia 50. Hii ndiyo sababu leo hii tuko hapa kushuhudia kampuni ya Twiga Mineral ikitoa gawio la dola za Marekani milioni 40.004 sawa na takriban shilingi bilioni 100. Asanteni sana Twiga Mineral Company. Gawio hilo linatokana na serikali kumiliki asilimia 16 kwenye kampuni ya Twiga Minerals. Napenda niwashukuru Barrick kwanza kwa kukubali kufanya mazungumzo na serikali. Ninawashukuru sana kwa sababu katika mazungumzo yale yalichukua karibu takriban miaka miwili. Wapo watu waliobeza sana mazungumzo haya. Wapo watu waliotukana sana. Wapo watu ambao hawakuelewa mwelekeo wa serikali. Hao watu hata leo bado wapo. Na bahati nzuri ni Watanzania. Hawakuelewa kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na serikali. Hizi bilioni 100 ambazo zimeingia leo kama gawio zitapeleka watoto wetu kusoma shule bure. Tutanunua madawa, tutatengeneza mabarabara, tutatengeneza na kujenga hospitali zetu, tutasomesha watoto wetu kuanzia la kwanza mpaka vyuo vikuu. Tutatoa huduma za kila aina kwa Watanzania. Tutasaidia wakina mama wanaopata shida wakati wa kujifungua. Tutanunua vifaa vya kufanizia operation na kuokoa maisha ya Watanzania. Na ndiyo maana nasema Barrick kwa Kisukuma, nasema thank you very much. Naomba mfikishe shukrani kwa wakurugenzi wenu kwamba makubaliano haya yanaleta impact kwa Watanzania maskini ambao wamekuwa wakiachiwa mashimo, wakiachiwa umaskini na mali waliopewa na Mungu wao ikiwa inachukuliwa na kusombwa na watu wengine. Napenda niwashukuru sana timu ya mazungumzo ya negotiation chini ya Profesa Kabudi, waziri wa mambo ya nje, na timu yote iliyohusika wakiwemo na gavana na watendaji mbalimbali. Hawa ndio wametufanya tupate hizi fedha. Timu hii ilihangaika usiku na mchana. Ninafahamu kwa sababu ya unyeti wa mazungumzo yenyewe, ilibidi saa nyingine walale ofisini, wanakesha, wanazungumza. Ilibidi tuwatenganishe na familia zao, tuwafungie mahali pengine ili wasije wakahongwa au wakarubuniwa na matajiri wenye pesa. Naitoa hii siri hapa hadharani. Hawa ni wazalendo. Hawa ni Watanzania wa kweli. Walisimama na mazungumzo haya si kwa faida zao, ni kwa faida ya Watanzania maskini.